Amos Mazula and welcome, karibu sana pia kwenye kipindi cha leo ambacho nitakuwa kwenye key ya C sharp. Kwenye hii key ya C sharp nitakuwa nikikuelekeza techniques tofauti tofauti ambazo unazitumia kwenye kuapproach nyimbo, lakini case study nitatumia wimbo wa Ni Tabibu wa Karibu. Sitafanya exactly kukopi kama alivyofanya mtu fulani au alivyo, mimi nitafanya kama mimi, ninaunganisha concepts pia, although humu pia kuna concepts za watu wengine wengi tu. Kwa hiyo nitaunganisha hizo concepts, itakuongezea upana wa kufikiri katika namna unavyo approach nyimbo zako. Nitatumia wimbo wa Ni Tabibu wa Karibu. Nitapiga the simple version, alafu nitafanya hiyo nyingine ambayo inakuwa ina vitu fulani ambavyo actually sio complicated, ni vitu vya kawaida tu, ila ni namna ambavyo nimevipachika kulingana na level yangu ya kufikiri kuhusu huo wimbo na ninavyoweza kuvitumia vitu katika sehemu tofauti tofauti kwa kadri ya neema ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo nitashare na wewe baadhi ya techniques za kwenye huo wimbo. Simple version ni huo wimbo. Very simple version, very very simple. Kwenye key ya C sharp. Ninaweza nikafanya hiyo, ni hiyo version ya kwanza. Actually ni unafuata melody lakini kwa kutumia tu vile vitriad. Hivyo. Kitu kama hicho, nadhani that is very simple. So nadhani hii ni kwa ajili ya kukupa tu idea nyimbo ikoje, lakini kuna namna ambayo naweza nikafanya reharmonization yake au nikaweka techniques nyingine nyingine huko katikati zikakaa vizuri. Kwa mfano.
That's all about. Sitafundisha kila kitu, every single thing, lakini nitakuonyesha vitu vingi pia katikati yake. Naweza nisimalize kui break down yote, lakini naamini katika vichache napenda kushare na lengo langu sio kukufundisha kama vitu yote, lakini nataka nikufundishe vitu ambavyo ni easily to be applicable kwenye nyimbo nyingine. Kwenye key ya C sharp, C sharp ni moja, E flat ni mbili, F ni tatu, nne huwa ni F sharp, G sharp au A flat inakuwa tano, sita ni B flat, saba ni C, then unarudi kwenye kitu cha kwanza ninachotaka ni kuonyesha movement ya kwanza ninayotaka kukuonyesha hapa. Kuna hii ni tabibu, hiki kitu hapa. Sasa iko hivi, nimefuata hii melody ni tabibu, nimefanya tu nita, badala ya kufanya hizi ni hii ni C sharp ile ile tu, lakini ni inversion, C sharp root inversion, second pamoja na first inversion. Nita. Sasa hapa nimefanya 6 2, nimetumia wanasema cycle fifth, yani idea ya cycle fifth. Nita B nita B 6 2, nimefanya if nita, hii ni C sharp, afu hii hapa ni B flat minor 7, B bu, hii ni E flat minor 7, alafu hapa nikafanya waka waka, hiki cha waka huko nimefanya tu ni kama 7 3 waka, lakini nimetumia tritone waka. Hii ni tritone ya nanili ya C, alafu huko nimeshika C major kabisa, ambayo huko root yake inakuwa ni 7 waka. Hii ni something like F7, F dominant 7, lakini inakuwa ina flat 9. Lakini huko nimeshika tu tritone. Kimsingi hii kodi iko hivi. Kwa hapa ni kama nimefanya C E B flat, huku nimeshika C E na G, alafu huku nimeshika F na E flat. Hapa nimefanya diminished ya A ambayo ni A C E flat na F sharp. Nirudi kwenye nanili. Kwa hiyo ni kama hiki kitu tritone hapa, huku nimeshika C. Hii hapa ni F7 lakini inakuwa ina flat 9 hapa. Ni kama 7 3 7 3 alafu 6. Hii nimefanya tu noti moja, au naweza nikafanya noti moja tu, usisumbuke sana. Karibu hiki kipande hiki cha hii ni kama nafanya 1 2 3 4 kwenye key ya B flat, nimeazima 1 2 3 4, hii 4 inakuja kuwa kama minor, ila niko kwenye key ya C lakini nimeazima movement ya kwenye key ya B flat.
Ambayo hii movement itakuwa hivi, maana yake nimeanza hivi from the top, nimefanya ni tabibu waka, yeah. Libu tabi bi, yote hii ni C sharp, hii ni C sharp na hii ni C sharp, ambayo inakuwa ni hapa nazungumzia first inversion na hii ni root inversion. Kwa hiyo hapa kipande sasa haka. Hii ni B flat minor 7 ambayo ina B flat, ndio ile niliyoshika mwanzoni, B flat, F, afu huku nimeshika C, C sharp, second inversion ambayo inakuwa ina A flat, ina C sharp pamoja na F. So nini kinatokea hapa? Manake li naweza nikaongezea hii note kwa sababu ya melody. Alafu hii ni diminished. C inafuata hapa. Maana inafuata hapa ni C, lakini huku nakuwa nimeshika A, C pamoja na E flat. Kwa hiyo inakuwa inayofuata ni hii hapa. Hii kodi inakuwa ni actually ni diminished chord. Of course ni nani, ni drop 2 hii ilikuwa hivi. I mean ni drop 3, nime drop the third note kutokea huku. Ya kwanza hii, ya pili, ya tatu nime drop hii na ileta huku. Ah, nime drop, ni drop 2, sorry. Ah, sorry. Ni drop 2 ambayo ni diminished ni hii hapa, lakini nime drop the second note, no, the second highest note kutokea huku ni hii. Nime drop huku. Kwa hiyo nimefanya ambao nimeshika D, nimeshika A flat, nimeshika something D, alafu ya, ni hivi. Alafu huku nimeshika F mwisho. Alafu ndo nakuja kwenye hiyo 2. Hii kodi inaweza kuishika hivi au hivi tu kawaida au hivi tu, whatever. Kushoto unaweza kufanya E, B flat, E flat, B flat pamoja na F sharp, au ukafanya tu power chord ya kawaida, ukafanya E octave au ukafanya hii peke yake, inategemea na utakapokuwa unapata wepesi. It's like ni E flat minor 11 tabibu wa minor 11, maana yake nimeshika na C sharp, nimeshika na 1 2 na 1. Unaweza ukashika namna nyingi, unaweza ukashika mpaka na hizi zote hizi, inakuwa ni ile ile E flat minor 11 tabibu wa. Hii ni huku 5, huku nimeshika 1. Aja hapa sasa, badala ya kufanya nafanya hivi japo na hii technique inaitwa harmonizing the six. Hii na hii, hii ni 6, hii na hii zina uhusiano wa kuwa kama na hii ni flat 6 yake. Hii ni flat 6 yake ambayo naweza nikashika huku tu au nikashikia hapa, whatever. Huko nimeshika D flat, huko nimeshika F sharp. Alafu hapa nafanya 1 na 6 ambao ni C sharp na B flat. Sema hapa nafanya, naweza nikafanya hivi au nikaanzia hapo moja. Kuna grace note naanzia B flat na huko naweza nikafanya Kuwa ni hii ni F sharp diminished, lakini nimefanya drop 2 over 5, au unaweza kufanya karibu hiyo ni kama 5 1 tu mtu akifanya hivyo. Kuna hata kwenye wimbo mwingine we give you all the glory, you are worthy be praised, au 5 kwenda kwenye 1 unaweza ukaitumia hivyo. Au nikifanya hiyo nyingine inakuwa ni hii hapa, inakuwa ni C sharp na B flat. Hii hapa inakuwa ni C pamoja na A flat, alafu narudi tena pale pale nilipoanzia ambayo ni B flat na F sharp, alafu A flat moja na F. Naweza kufanya aka ka grace note tu mpaka nimefanya E flat F E flat E E flat. Well, it's like 5 to the 1. Ni just simple kama hivi. Au unaweza ndio kufanya basi. Naenda kwenye 1. Movement nyingine naweza kufanya hapo kwenye 5 kwenda kwenye 1 ni movement kama naweza nikafanya hivi. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa au this is a popular movement, almost watu wengi mnifahamu. Naweza kwa hiyo hiyo iko hivi. Tabibu wa ajabu. Actually zote hizo ni movement za 5 to the 1, 5 to the 1. Hii nimefanya hii ni 1, hii ni actually ni 1, lakini nimeishika katika mfumo wa hizi drop 2, mfumo wa drop 2. Nime drop the second highest note hapa, ni hii ni 1, nimeleta huko. Kwa hiyo nimefanya 1 4, hii ni 1 na 4. Kila mtu anashikaga kwa wepesi wake, mwingine atafanya au mimi wepesi wangu nafanyaga hivi. Una grace kutokea kwenye F sharp. Unaweza nikafanya alafu hii ni 4, lakini ni 4 ile ile, lakini inakuwa hapa si nimefanya 1 4 na hii ni 4, ambayo hii 4 inakuwa ni F sharp major 7, lakini nime drop hii second highest note. You see this?
C sharp, nimeshika A flat, nimeshika B flat, alafu na grace kutokea kwenye E flat kwenda kwenye F. Alafu nashika noti moja. Alafu nafanya huku nashika C na kuja nashika A flat pamoja na B flat. Naweza nikaenda kwenye 1 moja kwa moja sasa. Kwa hiyo nimefanya nikafanya hapa, nimeshika C sharp, huku nafanya kutoka F sharp kwenda kwenye B flat. Alafu nikishika hii F sharp nakuja nashika na F sharp, nikishika nashika na B flat, F nashika na A flat. B R au naweza nikafanya, naweza nikawa nashuka chromatic kalili tu hiyo melody, alafu itafute polepole. Siwezi nikakuelezea kila kitu kwa sababu ya time ya video itakuwa ndefu sana. I don't want to make a long long video. Huku nakuwa nafanya, huku nashuka tu kwenye 1 7 6 5 1 7 6 5, nafanya 7, unakuwa nafanya 5 1 flat 5 1 4 1 3 1, huku nakuwa nafanya 1 7 6 5. Hiyo nakuwa nimeenda kwenye 1 sasa. Kwa hiyo nikiplay from the top nimfanye hivi, nita very slowly, nita bibu waka ile tritone libu kale ka movement ka 1 to the 4 kwenye B key ya B flat, tabibu wa, naweza nikafanya, alafu ndo nafanya hicho kimoja. Just simple. Unaweza nikafanya tabibu wa ajabu. Nimefanya hata kwenye wimbo nishaupiga humo kwenye YouTube, nilitengeneza kabit fulani hivi kamchongo. Ukisikiliza pia kuna vitu vingine utakuwa una connect kutokea kwenye kale ka video. Ziko movement nyingi unaweza kuweka hapa kwenye 5 hapa. Kwenye 5 pana movement nyingi. Tabibu wa ajabu. Unaweza kuweka tu ile 2 5 tabibu wa ajabu, au viko vingi sana unaweza kuweka kutoka kwenye 5 kwenda kwenye 1. Viko vingi, naweza nikakutajia hapa, viko vingi hata vinafika hata 100. Ni vingi sana, vingi sana. Tabibu wa, kuna hicho, yani viko vingi vingi vingi. I can't, nitakuwa navifundisha polepole. Vingine nilishavifundisha kwenye lesson zilizopita, lakini nyingine nitakuwa nakupa polepole, yani twende taratibu tu. Tuje kipande cha imbeni malaika. Hii kipande imbeni malaika sifa za. Hapo nimefanya tu kitu simple. Hizi zote ni nanili, ni diminished. Kasoro hii. Hii ni C sharp. Nafuata hiyo melody mbeni. Unaweza uka create na wewe ya kwako. Mbe. Kwa hiyo nimefanya 1 1 diminished ambayo itakuwa ina, ambayo ni C sharp, E, G pamoja na B flat. Kwa hiyo E, alafu nakuja nafanya 2 diminished ambayo inakuwa ni E flat, F sharp, A na C. Mbeni. Huku sasa kushoto naenda ni contrary motion by the way. Inaenda E, nikishika hii 1 diminished nashika na G. Mbe.
Hii nikishika F sharp huku nakuwa nimeshika na E2, 2 E diminished, E, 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 E flat diminished. Ni kwa hiyo iko hivyo. Mala naweza nikafanya hivyo. Inakuwa kwa 5. Mimi nafanya tu kwa kifupi. La. Hii inakuwa na ni 5 na tritone yake kwa sababu hii ni unazungumzia hapa root yake ni hii huko. Huku nimeshika 5, huku nashika tritone ambayo inakuwa ina F, alafu ina F lakini ina F na B, alafu huku nimeshika 5 kawaida. Na hii nayo ni hivyo, nimeshuka tu nani step moja hapo. Huku nimefanya 5, huku nimeshika 4. C sharp, F sharp moja na B flat. Hapa na penye nimefanya hivyo. E flat pamoja na A, huku nimeshika C sharp, F na, kwa hiyo inakuwa ni E, E na 5, alafu narudi tena kitu hicho cho. Narudi kule kule peke imetukuka ni jina la. So kitu kama hicho. Hata viko vidude vingi sana, lakini I hope kuna vitu vingine utaviapply sehemu nyingine nyingi. Hiki kidude cha melody inafanya hivi, unaweza kutumia hata we give you all the glory. Unaweza kutumia mahali pengi sana kwenye hii melody. Yaani sehemu ni nyingi pa kutumia kitu kama hicho. Anyway, nafikiri vitu vingine nitakuwa na hivi nilivyokumegea kwa leo, acha itoshe kusema kwa leo, yatoshe kwa siku na maovu yake. Nitaendelea kukumegea hivyo vingine vingine ambavyo sijakupa, nitatengeneza video nyingine, nitakuwa na kuna siku nitakuwa nafundisha movements peke yake tu tofauti tofauti na jinsi ya kuziapply. Leo nilikupa ka breakdown ka wimbo huo, lakini I hope kuna hizo nanili, hebu zichakate na najua utapata mahali pengi pa kuzitumia hizi movement. Ni popote unapotoka kwenye sita unaenda kwenye 2 unaweza ukaitumia. Yaani unaweza wanasema nini, ukaitranscribe ukaipeleka kwenye maeneo mengi, sita kwenda kwenye mbili. It's like a 5-1 movement. Unaweza ukaitumia hapo kwenye B flat. Lakini mimi nimeiazima tu, unaweza ukaitumia sehemu nyingi sana. Let us call it a day. Have a nice moment. Vitu vingine ukajifunza polepole. Hauwezi kujua vyote. Hata Roma haijajengwa kwa siku moja. Usisahau kusubscribe, share na wenzako, like my videos. I hope you are blessed.